Na barabara kabisa, mtazamaji, kama mnavyoona David Waihiga Mwaure tayari wa Agano Party kisha wasili kwa mjadala ambao umesubiriwa kwa hamu na gamu. Labda nimuulize mawili matatu kuhusiana na mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sana David.
Asante sana dadangu.
Naam, umejitayarisha vipi siku hii ya leo?
Nimejitayarisha kabisa ili nikuje niwaeleze Wakenya sababu gani ni lazima safari hii tubadilishe na sababu gani ni lazima wachague mtu mpya na yeye ndiye mimi. Tunakuja kuelewa kwamba hii ni miaka 59 kutoka wakati tulipata uhuru. Tumekuwa na tabu nyingi hata baada ya miaka hiyo yote, na sisi wengine kama mimi nimeingia katika huu uchaguzi kwa sababu naamini ni wakati wa kufagia na kuleta wapya, na ya kwamba kila ndoto ya yeyote, hata wewe ambaye huja kuwemo huku ndani, hujulikani, hujuna pesa nyingi ama mahelikopta, unaweza kuwa rais kama vile dada yetu Lupita alivyotuambia, kila ndoto ni valid.
Na unahisi vipi kuhusiana na mjadala wetu siku hii ya leo? Unahisi vipi? Hisia zako ni gani?
Mimi kwanza nina furaha kwa sababu ni haki ya Wakenya kutusikia zote, na natarajia hata kukutana na mgombea yule mwingine, my competitor, na hata wale wengine nawaambia wakuje ili Wakenya waelewe. Na mimi kile ninayofurahia ni ya kwamba yale tumekuwa tukiona kule nje, wakati mwingine hata watu hawasikizi sera ni gani, wanaangalia magari, wanaangalia vipi mapambo, lakini leo ni wakati wa kusikiza hasa ni nani anaweza akabadilisha maisha yako.